Leo tupo na Queen mwenyewe, Queen Cosmetics, Queen of Abaya. Karibu sana kwenye EBM makao, hapa sio makao makuu, tuko Tanzania. Wakisema makao makuu make ni Marekani. Mambo vipi sister?
Asante sana. Asante.
Kwanza nashukuru kwa kuweza kukubali mwaliko wa kufanya interview na mimi.
Mm. Karibu sana.
Nina maswali mengi mno ambayo na mimi naweza nikapata majibu yake.
Mm. Mhm.
Swali la kwanza la haraka haraka la kizushi.
Ah.
Kwa nini uliamua kutumia jina Queen alafu mmoja Queen of Cosmetics, Queen of Abaya?
Okay, jina la Queen si jina langu kabisa as person kama jina langu.
Yeah.
Jina langu halisi kabisa ni Belina Mgeni.
Yeah.
Lakini siku moja baada ya kubadilisha dini, kwa sababu nilikuwa Mkristo nikawa Muislamu baada ya kuolewa.
Ndio.
So siku moja nilikuwa nimevaa baibui, nikaa najiona nimependeza sana, niko najitizama kwenye kioo. Nikasema nafanana kama queen hivi.
Yeah.
Nikasema okay, kwani sijiite Queen of Abaya?
Yeah.
Kwa sababu dream yangu ilikuwa natamani sana kuuza baibui.
Ndio.
Nikasema kwa kweli leo nimependeza, yani niko kama queen mwenyewe, niko mwenyewe. Nikamwambia basi kuanzia leo mimi nitakuwa najiita queen.
Yeah.
Na ndivyo lilivyoanza hilo jina.
Okay. Na ni miaka mingapi tangu uanze kutumia jina hilo?
Nilisilimu 2013, lakini 2018, 18, 17 ndo nilianza kutumia Queen of Abaya.
Ndio. Okay.
Wakati huo nilikuwa ninajaribu kustyle kwa mtu ambaye ametoka kuslim na anajaribu kuvaa nguo za Kiislamu.
Ndio.
Huwa kuna challenge kidogo kwa sababu unakuwa umeshazoea kuvaa vimini, umeshazoea. Kwa hiyo nikawa najaribu kuslay, labda unavaa blazer, unavaa na jeans, unavaa na shungi au unafunga turban.
Yeah.
Kwa hiyo ndo safari yangu ya kuvaa hijabu ilipoanzia.
Okay. Hapa tupo leo katika makao makuu yako, eneo lako kujidai, Mayfair Plaza.
Ewa, kabisa.
Hapa lakini kuna vitu vikubwa viwili.
Ndio.
Kuna Queen Cosmetics na kuna Queen of Abaya, ni maduka mawili yako jirani hapo hapo.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini mtu anapokuja kununua vitu kwako, huwa haji kununua kwa sababu tunauza vipodozi.
Mm. Mm. Ndio.
Anakuja kununua kwa sababu anakuja specific kwa Queen Cosmetics na Queen of Abaya.
Mm.
Ilikuwaje kuwaje ukajenga hiyo brand yako na watu kukuamini wewe kama wewe?
Okay. Kwanza mimi safari yangu ni ndefu sana.
Yeah.
Queen kama Queen alikuwa ni mwanamitindo.
Ndio.
Jina halisi Belina Mgeni, aka Tyra Banks. Those time 2006, 2007, 2008 mpaka 2012, basi ni kati ya wanamitindo ambao ulikuwa huwezi kuwakosa katika stage, katika mabango, katika event yoyote ambayo inahusiana na mambo ya modeling.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo jina langu alikuanzia tu hiyo 2019. Jina langu nimelijenga before sijawa Farida, before sijawa muuza vipodozi, before sijawa.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi ninaamini wanakuja kwanza kwa sababu ya jina langu, kwa sababu ya yale mazingira ambayo nimeyabeba.
Ndio.
Especially unapokuwa mwanamitindo unakuwa mrembo.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo na mimi kuja mpaka kuuza vipodozi ni kwa sababu napenda urembo. Kwa hiyo safari yangu ilianza kwenye wanamitindo, ndo hasa hii brand nimeibeba, nimekuwa nikibebelea kwa miaka mingi. Kwa mtu anapokuja kwangu haji tu kwa sababu ya anauza product.
Anakuja kwa legend mwenyewe.
Anakuja kwa sababu kwanza anampenda Belina, hilo ni la kwanza, na kuna ambaye anakuja kwa sababu anampenda Farida ambaye ametoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu.
Kwenda kwenye silaha.
Kwa nina two kind of people ambao ni fans, mimi naita huwa ni fans.
Yeah.
Mbali na kwamba brand yangu inajiuza, lakini kuna watu ambao wananipenda kama Farida na kuna watu ambao wananipenda kama Belina Mgeni.
Alafu kuna wale ambao tunakupenda kwa uongeaji wako.
Ambao Kwa hiyo hapo kidogo inakuwa si mbaya.
Okay.
Mm.
Watu wengi tunapokuja kwenye biashara huwa tunaanzia maisha yetu sio kwenye biashara.
Mm. Ndio.
Tunavyokuwa watu wengi huwa hatuwazi kuja kuwa wafanya biashara, tunaweza kufanya kazi.
Absolutely.
Naamini wewe ulikuwa ni mfanya kazi, baadaye uka transition kuja kwenye biashara.
Mm. Mm.
Unaweza kuzungumzia kidogo kidogo maisha ya kazi na safari ya kuja mpaka kuingia kwenye biashara?
Mm. Okay. Mimi before kwanza nilikuwa nimeajiriwa. Safari yangu kwa kuajiriwa imeanza mbali sana.
Yeah.
Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni bookseller, posta.
Yeah.
Nimehustle sana. Nimetoka kwenye bookseller enzi hizo mshahara ulikuwa 70,000.
70 70, yeah.
Ehe, 70. Na elimu yangu haikuwa, sikufika kwanza kwenye A level, niishia tu O level.
Ndio.
Kwa hiyo by that time ulikuwa sijui 2000 na ngapi huko, sijui na tano, sijui na nne. Nikaona kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa natamani kufika level fulani, na by that time nilikuwa sasa sijaanza kuwa na mambo ya modeling.
Ndio.
Kwa hiyo nikatoka pale, nakumbuka kulikuwa kuna hoteli moja ya Giraffe enzi hizo wanatafuta wasichana kwa ajili ya reception. Nakumbuka nili apply pia nikapata kama mapokezi. Kwa hiyo kazi yangu ya pili ilikuwa ni Giraffe Hotel. Then muda huo sasa ndo nikaanza kuwa nafanya kazi ya modeling.
Yeah.
Modeling ilinifanya nikafahamiana na watu wengi sana. Kwa hiyo nikajikuta tena ninapata kazi kwenye gazeti la Bang Magazine.
Nalikumbuka enzi hizo.
Ehe, kama mtu wa marketing nakumbuka. Nikawa na run models kwa ajili ya matangazo, kwa ajili labda kama mtu anataka kuenda kwenye fashion show, walikuwa wana kisection kama hicho kwenye gazeti lao. Nakumbuka siku ilikuwa ni 2007, sijui 2008, sikumbuki, ni long time ago hiyo. Kwa hiyo safari yangu haikuanzia tu pale. So nilipoona pale tena hapa nilipi vizuri, na unapata challenge, unaona bado haukizi ile kiu yako. Baadaye nilifanya tena kazi Posta, sikumbuki ilikuwa ni kampuni ya nini. Wakanidhulumu mshahara wangu. Ndani ya mwezi tu bosi hataki kutoa mshahara.
Yeah.
Kaona sasa hii ni kitu gani, nikaacha. Sasa baadaye nikaja ni kama 2000, wakati huo nafanya tu mambo ya modeling, matangazo na survive kupitia hiyo. 2010 au 2010 mwanzoni nikasikia wanatangaza kazi bandari. So niliwahi kufanya kazi bandari.
Ndio.
Ehe, nikafanya kazi bandari pale. Wakati huo sasa nilipopata ajira kama section ya mapokezi, nikaenda nikaanza kujisomesha Bandari College mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaa najisomesha public relation. Basi baadaye sasa, kwa sababu matokeo yangu hayakuwa mazuri, kuna kipindi ambacho walisimamishwa watu kazi sababu ya vyeti. Kwa na mimi nikaa niko mmoja wapo. Kwa nikasema okay, basi sikuwa na option, nikasema sasa kama kazi nimekosa na nimeshasimamishwa, nimeshafanya kazi almost karibu 7 years. Kwa kweli iliniuma sana. Iliniuma sana sana sana, unajua back then, alafu sikuwa na sababu hata ya kufanya hivyo, lakini sikuwa na option. Sasa baadaye nikaa nimesafiri, nimeenda nchi ya nje. Kwa sababu nilikuwa napenda sana vipodozi, nikaa naenda kwenye maduka, kwenye mall. Naenda kwenye mall, nakutana na hizi body shop. Na wakati wangu nishaanza kuzitumia, lakini nikaa sizielewi ubora wake. Yaani kwamba ubora wake ukoje.
Utofauti wa moja na nyingine, nafanya kazi gani?
Na nyingine na nyingine, ehe. Kwa hiyo nawauliza wale maswali kila siku napoenda. Wakasema uko interested sana kufanya hii body shop, tunaweza tukakutrain. Nikamwambia yes. Kwa hiyo ilikuwa kazi yangu, nikishamaliza watoto wangu kuwapeleka shule na maliza, mimi naenda zangu mall. Nakaa pale hata kama 3 hours, wananifundisha item moja baada ya nyingine. Kwa hiyo na mimi nikaa natumia, naona zile results. Sasa nikaanzaje biashara? Kwa sababu watu wengi walikuwa wananijua kwenye mitandao.
Yeah.
Nikaa na post bidhaa, mtu akipenda namnunulia.
Ambayo hauna hiyo bidhaa.
Sina, yani naenda mall, unaenda kwenye Google, napiga picha na naweka kwenye mtandao wangu wa Instagram, mtu akipenda namwagizishia, namtumia mzigo wake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeanza biashara ya vipodozi, sina mtaji.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye anafikiri labda like ili upate mtaji unatakiwa kwanza, yani ili ufanye biashara uwe na mahela mengi.
Uwe na mahela uje. Yeah.
It's not true. Mimi nimejishuhudia mimi mwenyewe. Nimeanza biashara yangu with nothing. With 0 0 0 0 kabisa.
Yeah. Lakini sio, mimi nasema sio nothing per se. Kwa sababu gani? Kwa sababu uli spend hours kwenda kujifunza for free.
Hours. Fanya ehe.
Unaona? Kwa ile ule ndio kwa mtaji mkubwa.
Uko mtaji mkubwa.
Unaona?
Kwa hiyo asset ambayo nilikuwa nimebebelea ni hiyo kujifunza kwamba kila hata niyo nimelala hivi, ukiniuza tu vitamini E nafanya kazi gani najua. Ukiniuza vitamini C nafanya kazi gani najua. Kwa sababu ni ile mapenzi nilionayo kwenye body shop au kwenye kujua vipodozi. So kwa hiyo nilipoanza kuwa na post hivyo, na kweli nikaa nasafisha mzigo sana tu, watu wanataka hiki, watu wenye ngozi. Kwa hiyo nikagundua ni watu wengi. Sasa watu wengi walikuwa hawajui what is body shop. Na mimi nataka niteke soko la body shop.
Yeah.
Nafanyaje? Ikabidi nifungue WhatsApp group.
Yeah.
Ilikuwa ni 2018 nadhani. 18 au 19. Nikafungua WhatsApp group nikasema nataka kufundisha watu ambao hawajui, ambao wanataka kuzitumia.
Ndio.
Kwa nikaunganisha watu wengi. Tena nikawa nawaambia mlipe shilingi 5,000 5,000.
Yeah.
Na watu kwa walikuwa wanalipa shilingi 5,000 5,000.
Ndio.
Nakumbuka watu tulikuwa wengi sana. Kama wakufika 600 hata 1000 nadhani walifika. Kipindi hicho nadhani WhatsApp ilikuwa haina limit ya watu wangapi.
Yeah. Yeah.
Basi kwa hiyo nikaanza kuwa nawafundisha, mtu ananunua namuelezea hiki mnatakiwa mfanye hiki, kuna paka hiki saa fulani, saa fulani. Na nashukuru Mungu kuna wateja wangu watangia back then mpaka leo bado niko nao.
Mm.
Kwa kuna wengine ambao walitoka mle wakaenda wakafungua biashara zao, of course wakawa wanazileta. Nikawa kila siku kwenye page yangu lazima nielezee hii labda tea tree inafanya kazi gani, vitamin C inafanya kazi gani, aloe vera inafanya kazi gani. Kwa ni safari ambayo ilikuwa ni ndefu sana. Kwa sasa baadaye, baada ya kutoka kukaa nje nikarudi Tanzania.
Mm.
Sasa kwanza changamoto ilikuwa ni wateja wanapataje vitu vyangu kwa urahisi, kwamba tayari nimeshakuwa na wateja wengi.
Ndio.
Nikatafuta rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa nafahamiana naye. Kwanza kumbuka ukiwa nje mpaka mtu akutumia hela kwenye akaunti.
Yeah.
Sasa na wabongo wengi walikuwa ni wavio, mshazoea Tigo Pesa na M-Pesa. Kwa hiyo ikabidi nitafute rafiki yangu ambaye atakuwa ananipokelea hela alafu ndo ananiingizia kwenye akaunti.
Yeah.
Alafu nikatafuta kuna msichana mwingine nilikuwa nafahamiana naye kwenye duka lake.
Mm.
Ndio akawa anapokea mzigo, anaweka pale dukani kwake. Wateja wangu sasa wanaenda pale kwake kuchukua.
Kuchukua.
Kwa hiyo ikawa ni online business.
Mm.
Mtu anaagiza WhatsApp, anatumiwa, anamwambia nenda kwa fulani utakuta mzigo wako. Kwa kazi yangu imagine ilikuwa let's say mteja mmoja na item 5. Nichukue zile item labda na wateja zaidi ya 50. Kila bahasha lazima niweke vitu vya sawa, wengine hawavijui. Sasa nikunje, nifanye sealed. Kwa hiyo kila mteja nimemwekea item zake, niziandike jina na namba yake ya simu.
Yeah.
Ilikuwa kazi sio mchezo, nilikuwa nalaga saa 6.
Ah.
Ndivyo nilivyoanza. Kwa hiyo nikapata rafiki yangu akawa na nani ananipokelea vitu vyangu. Baadaye niliporudi huku sasa Dar es Salaam kukaa tena, nikafungua kiduka Mwananyamala.
Mm.
Duka langu la kwanza kabisa la body shop lilikuwa ni Mwananyamala. Wateja wakawa wanakuja tena kwa sababu sasa wameshazoea na wameanza kunielewa.
Yeah.
Baadaye Mungu akawa amenisaidia ndo nikapata hapa Mayfair.
Yeah, ni safari ndefu.
Ni safari ndefu sana, nahitaji uvumilivu sana. Kwa sababu hakuna kitu kigumu kama unaanzisha biashara ambayo kwanza kumbuka watu wengine hawaijui kabisa.
Yeah.
Na Waafrika wengi au wanawake wengi sisi wa Kitanzania au whatever tupo kama ni Kenya ni wapi, wengi wanaamini kuwa mweupe ndo uzuri.
Ndio.
Kasumba ni kuwatoa kwenye mkorogo kuja in reality kwamba natural products ni kitu ambacho ndio unatakiwa utumie.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi ambayo ni ngumu sana. Ngumu, ngumu kuliko watu wanavyofikiria. Yaani ni kama mtu ambaye tayari yuko addicted na kitu.
Sasa unavyozungumzia kama hivyo, wengi wameshazoea au wameamini kwamba lazima uwe mweupe na wewe una rangi ya mtume. Wengine wataamini kwamba ni product zako ndio zimekufanya hivyo.
Ni products.
Anakuja mtu, mimi Mwarabu wa Dubai mwenyewe mweusi kama mimi, alafu anakuambia nataka niwe kama wewe, unamshauri nini?
Mara nyingi wanamkatalia.
Yeah.
Cha kwanza, hakuna watu wenye tabu kama sisi wenye asili ya weupe kumaintain hii rangi.
Mm.
Yaani bora mweusi kuliko mweupe.
Yeah.
Kwa sababu hata mimi kuna picha zangu nyingine ukiziangalia back then nilikuwa na ule hali ya ukufuba, yani ni mweupe lakini unaona sina ile nuru ambayo kama sasa hivi niko nayo, kwa sababu back then nilikuwa situmii, sijui product, sijui hiki kinafanya nini, sijui sunblock, nimekuja kuvijua baadaye.
Yeah.
Kwa sasa mtu mweusi huwa namshauri nini? Abaki na rangi yake lakini ambayo inaweza kuwa kama chocolate. Ushaona mtoto mchanga akiwa amezaliwa, ile ngozi yake anokuwa nayo, hiyo ndio unatakiwa maintain.
Mm. Yeah. Sio hizi ambazo zimepigwa na jua.
Zimepigwa jua, zina vumbi, zina takataka zote.
Eh.
Yaani ngozi ni kuipo, ngozi ni kama vile unavyoona unavyokula.
Kwa kumbe mimi siko hivi kumbe.
Yaani wewe uko hivyo my friend. Yaani ni the way utakavyo protect ngozi. Sunblock, body scrub, at least mara mbili hata kwa mwezi, utoe ile dead skin.
Mm.
Unaona? Alafu kuna eye cream, kuna vitu vinaitwa toner. Sasa kwa mwanaume of course huwezi kufanya vitu vyote, lakini at least uwe na sunblock. Ufanye basi hata body scrub, hata mkeo anaweza kufanyia body scrub ambao ndo Waswahili tunaita single.
Mm. Yeah.
Ehe. Kwa hivyo vitu ni vitu mara kwa mara unaweza kuwa unafanya. Sasa watu wengi hawajui. Kwa mtu mweusi huwa anamwambia, nataka kung'aa, naambia mimi sina cha kung'alisha, lakini nacho cha kutengeneza ngozi nzuri ikawa soft na ikawa njema. Na hapo ndo tunakuta, mimi queen hapana, mimi nataka bwana kuwa mweupe. Kwa kweli ni kasumba.
Nikiona mmeanza naambia basi nenda katafute sehemu, ukishaungua ukaharibikiwa njoo tena tukutane, nile tena hela zako. Akiona ukale tena hela zako, bora nikae hapa hapa nitibu.
Ulivyozungumza kwamba ukishaungua afu ndio waje kwako. Kuna kipindi kwenye Instagram account yako ulifanya project moja na Luiza Mbutu ambayo ni kwamba ulionyesha kwamba ngozi yake ilikuwa imeharibika kutokana na vipodozi alivyokuwa amevitumia.
Yes.
Sijui kama tuseme ni mkorogo au ni product gani, sina uhakika.
Ni mkorogo.
Lakini baada ya muda ukaonyesha picha na video mbalimbali kwamba ngozi imebadilika tena.
Mbali. Yes.
Hiyo ni kwanza ilikuwaje kuwaje? Mlikutana katika mazingira gani na uliweza kutumia vitu gani kurudisha ngozi katika hali ya kawaida toka ngozi ambayo imeharibika kutokana na mkorogo?
Okay. Luiza, sikukutana na Luiza. Alikuwa akifanya interview nadhani na mmoja wa watangazaji wa Millard Ayo. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi wananijua nimeshazoea kuwa na posti, acheni mkorogo, acheni kupaka mafuta makali, yanaleta madhara hii, yanakuwa hivi, yanakuwa hivi. Watu walinitag sana. Sana, yani kwa wingi, sijawahi kupata zile tag tangu nimeanza kufanya biashara.
Yeah.
Like Queen kuna mteja, Queen kuna mteja, tuombe msaidie huyu, Queen kuna mteja. So na mimi katika biashara zangu nilikuwa sijawahi kupata mtu ambaye ameungua that much.
Yeah.
Nilikuwa sijawahi kumpata kabisa kwamba hivi huyu mtu ameungua kiasi gani mpaka naweza nikamtibu. So na mimi nilipoenda kwenye ile page ya Millard, I was like, wow. This person, she needs help. Kwa hiyo nikamtafuta na yeye akaona zile taa, kwa sababu watu wauza vipodozi ni wengi sana.
Yeah.
Lakini watu wengi, na yeye akaangalia, mbona huyu wanamrecommend sana kwamba muone huyu atakuponyesha, muone huyu atakuna nini. So nikamtumia na mimi nadhani message, no, ni sio nifanyaje. I think alinipigia au ni mimi ndo nilimkumbuka. Sikumbuki vizuri ilikuwaje. Nadhani mimi ndo nilimtumia message, sikuwa na handle yake, nikamwambia nitafuteni page ya Luiza. Au kuna mtu ambaye nilimtafuta, sikumbuki ilikuwaje.
Baadaye mkawasiliana.
Nikawasiliana naye, naye akaniambia dada, na mimi nilikuwa nakutafuta, nimeona watu wamenitag, naomba unisaidie. Nikamwambia please, naomba tukutane. So akaja hapa Queen Cosmetics My Fair, nikakutana naye, nikamuona. Nikamwambia cha kwanza nataka ni kucancel kichwa. Uniambie na unihakikishie kwamba uko tayari kuacha kupaka. Sema dada, nina miaka nimeacha, ila sijajua ngozi yangu nitairudishaje. Kwa na mimi kwangu ikaa kama nafasi ya kupata balozi ambaye ataaminisha wengine kwamba inawezekana kuacha hiki kitu cha kupaka. Kwa hiyo tulianza, I think it ilikuwa sijui ni March au April last year. Ni process ambayo ilikuwa ni ndefu sana, karibu ya miezi 6 au miezi 7, kwa sababu ngozi yake ilikuwa imeilika sana.
Ndio.
Eha. Kwa hiyo niliingia gharama ya products. Kama ingekuwa ni mtu mwingine anaweza kukata tamaa, lakini kwa sababu ni ngozi hatuwezi kuichana afu tukabandika nyingine, basi inabidi watu kwanza wao wanafikiria hilo jambo kabla hawajaanza kupaka ile mikorogo.
Yeah.
Kwa hiyo nilianza products, tukaenda kwenye facial. Facial ni ile kutoa ile dead skin, wakawa anamtoa mafuta, anafanya body scrub, at least kwa mwezi ilikuwa ni mara 2. Anatumia products zinaisha, nampa tena nyingine, zinaisha, nampa nyingine, na hivyo. Yani ndio ilikuwa kazi ni moja tu, nikamwambia ni paka. Na nadhani hata kuhila angeili haraka. Sema unajua ngozi pia inahitaji utulivu.
Yeah.
Luiza kazi yake ni ngumu, ni usiku kwa usiku.
Yeah.
Kwa hiyo hapati masaa mengi ya kupumzika.
Ya kupumzika.
He.
Na usingizi ni moja kati ya matibabu ya ngozi.
Yani 100%. Unaweza kuwa unanunua product zako za zaidi ya milioni 3, lakini kama unalala kama popo sijui saa 12, my friend, utasema labda hivi vipodozi ni fake. So nikana mwambie jitahidi unapopata nafasi ya kulala, you better sleep. Yani zima simu lala, itasaidia sana kutengeneza ngozi. Kwa hiyo katika product zake alikuwa na product nyingi sana, alikuwa na ma vitamin E, ma vitamin C, ma sunblock, ma eye cream, ma nini, body butters, yani vitu vingi sana ambavyo nilikuwa najua kwamba vinaweza ikafanyaje vikalipa ile ngozi. Na nashukuru Mungu baada ya muda akaanza kubadilika. Na ameweza kuleta wateja wengi sana. Yani alifanya kama kuamsha watu ambao walikuwa wameshakata tamaa sana.
Yeah. Kwa hiyo ni janga kubwa.
Yani sana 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 sana. Bado nina challenge sehemu ambazo kwa mfano kwenye misugu, kwenye mikono, shingo, kwa sababu ni ngozi ambayo ni ngumu.
Kwenye nani? Ni ngumu ya.
Usoni kidogo ni rahisi, lakini huku bado kidogo ndo nahangaika nao. Na kwenyewe si mbaya ukikompare na mwanzo. Ameweza kuwa na rangi moja ambayo iko soft na nani. Kwa that's how I met nani Luiza.
Kwa hiyo kwa maana nyingine unawaambia watu kwamba ni mara mia watumie product ku maintain ngozi yao rangi ile ile, lakini iwe ndio kama mtoto mchanga, kulikoni reversing kutoka kwenye mkorogo kurudi kwenye ngozi yako ya halisi ambayo ikawa ni kubwa zaidi.
Ngozi yao. Ndio. Kurudi kwenye ile halisi. Yaani unaweza ukajikataa. Ni kubwa, gharama ni kubwa kuliko wanavyodhani. Yaani unakuta mtu yuko lazi au anapaka tu foundation asirudi kwenye weusi.
Sasa mimi nikirudi nimekuwa mweusi, naambia it's better urudi katika ngozi yako kuliko ile consequence unaweza kwenda kuipata. Kwa sababu hydroquinone inaunguza, inaleta kansa, inaleta mambo mengi sana. Lakini wanawake wengi wanakuwa hawajui. Yaani sijui alotudanganya nini kwamba kuwa mweupe ndio muhimu sana kuliko kuwa na ngozi ambayo niko healthy.
Watu walaumu Wasukuma ambao wanatoa mahali hela kubwa ya weupe.
Wasukuma labda ndio wametupoza kwa sababu wanapenda vitu vyeupe, kwa watu wengi tuwe weupe.
Lakini ile ni janga kubwa kusema ukweli.
Ya sana. Sana.
Kwa mfano upande wa Marekani unaambiwa yes, wanawake wote wanatumia product, lakini wanawake weusi ni 6% ya population ya Marekani, lakini wana consume over 80% of all hair products, hair, ngozi, whatever, lakini hasa hair.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba ni industry ambayo inahitaji sio kuuza, lakini elimu sahihi, kwa sababu zinakuja product nyingi sana, lakini watu tunasikia zile story.
Ndio. Elimu sahihi. Sana sana.
Kwa mfano, wanatumia product gani? Ni hii hapa, na mimi natumia hii hapa.
Ni here.
Sasa wewe kwa uzoefu wako, kuna ngozi za aina tofauti tofauti na zinahitaji product tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Mimi nikija hapa, nimekuja specific na recommendation kwa sababu nimeona rafiki yangu ameitumia, lakini sijaangalia, sijatathmini kama ana ngozi laini, ngozi ngumu, ana ngozi ya namna gani. Nakuja hapa naambia bwana, nataka ninunue product hii hapa ni shilingi 8,000. Wewe unaniambia hii product haikufai, nataka product fulani, lakini kama 12,000. Unamshawishi vipi mtu asione kwamba ni tapeli, kwamba unataka kununulia tu product nyingine kwa sababu ina bei kubwa, ili kumpa elimu ya ngozi kwanza ni ipi?
Elimu ya ngozi. Okay, cha kwanza huwa mara nyingi mteja kabla hajaanza kununua huwa namuelewesha, huwa namuuliza maswali yangu. Namuuliza ngozi yako ni type gani? Anaweza akakwambia mimi sijui type.
Mimi sijui type gani.
Namwambia ukiamka ngozi yako inakuwa kavu, labda inakuwa ina mafuta, au je ukipaka kitu chochote unaona unapata rashes. Kwa hiyo akishanijibu yale maswali yangu unakuwa unajua huyu ni sensitive, huyu ni kavu, huyu ni combination, huyu ni hivi. Unaona? Kwa baada akishanijibu sasa vile ndio ninaenda sasa kwenye details. Item zangu mimi zimejigawa. Kuna watu za watu wenye ngozi kavu, kwenye za watu wenye madoa, kuna zenye watu kwa ajili ya chunusi, kuna watu wenye super super dry skin, yani kuna mtu ambaye hata apake nini bado ngozi yake inakuwa inapuputika, inatoa ule mnani ukavu. Kwa hiyo mteja anapokuja lazima kwanza nimuulize maswali. Sasa akija na ile mimi nimemwona fulani amepaka hiki mbona zimempenda. Namwambia ni kweli zinaweza kazi zimempenda, lakini inategemeana na ngozi yake ni ngozi gani. Kwa watu wengi tuna kasumba ile ya kufuatisha fulani anapaka kitu fulani. Hiyo kasumba inabidi waiache.
Yeah.
Waiache kwa sababu ndio inaponza watu wengi sana kuungua. Mtu anakuanza kwambia napaka labda Mekandrimu imempenda sana. Inawezekana yeye ngozi yake inaendana na hiyo mafuta.
Yeah.
Wewe ukashangaa wewe umepaka ikakuharibu.
Au mnaweza kuwa na aina moja, lakini mtu mwingine kazi yake ni ya benki, anakaa kwenye kiyoyozi, wewe unakaa unachoma vitumbua, uko kwenye moto kila wakati.
Ehe. Ehe. Sasa aha. Sasa watu wengi kwa sababu pia hatupimi ngozi zetu, hatujui kama hii ni sensitive au ni nini. Kwa mfano kwa labda mimi naweza nikapaka vitamin C kanikubali, wewe ukapaka ikakukataa.
Yeah.
Sasa katika ngozi, katika mafuta huwa kuna ingredients ambazo zinawekwa mle ndani. Inawezekana labda wewe glycerin haikukubali. Kwenye vitamin C labda kuna glycerin. Sasa hivyo vipimo ndo ambavyo sina, lakini unakuta ukishajua huyu mtu sensitive, yani akipaka kitu fulani kinamkataa, utahisi katika hizo item ambazo zimo kwenye lotion labda kuna moja hapo ambaye mfanyaje imemkataa, so unambadilisha unampa kitu kingine. Kwa hiyo hiyo kasumba ya kukalili kwamba fulani mimi amepaka hiki kimemkubali, mara nyingi huwa na cancel sana. Naambia hapana, naomba nikushauri kulingana na ngozi yako na utumie vile ambavyo nitakwambia. Na wengi wananielewa.
Na hiyo elimu unaitoa nimeiona, huitoi tu kwa customer anapokuja hapa, unaitoa kwenye public, kwenye Instagram account yako.
Yes. Ni kweli.
Mimi una slogan moja kwamba sisi wa Afrika na hasa wa Tanzania, au tuzungumzie tu kwamba kwa ujumla, ukiniambia tofauti kati ya wazungu na sisi watu weusi, sisi weusi wengi wetu hatuna tabia ya kushare good information, na hasa wa Tanzania.
Ni kweli.
Sasa wewe kuachilia mtu nikija hapa unaweza kuniambia, lakini kwa nini unaenda kwenye Instagram na una share?
Bado na share.
Wewe sio mwenyekiti wa kamati ya roho mbaya, kwa nini?
Okay, kwanza mimi siuzi vipodozi kwa sababu tu nataka nipate pesa.
Ndio.
Mimi nataka mtu apendeze. Yaani mimi binafsi mtu nikimwona ngozi yake imependeza, mimi roho yangu kwangu ni furaha. Ni kweli Watanzania wengi hawataki kushare, like kwa nini unatuambia kila kitu? Wewe sio wa kwanza kuniuliza hilo swali.
Yeah.
Lakini natoa elimu, kuna mama akielewa ile nilichokitoa atamwambia binti yake ambaye bado yuko teenager, atamwambia teenager, atamwambia rafiki yake, atamwambia rafiki yake kwamba aisee, kumbe kuna 1 2 3 4.
Ndio.
Sasa mara nyingi huwezi kuwa mselfish kwenye vitu ambavyo ni vizuri. Na ningependa wauza vipodozi wengi Wao wajaribu kujifunza pia, hata kama ni kupitia kwangu au kupitia kwa mtu mwingine.
Yeah.
Huwezi kuwa una information nzuri ambayo unajua utaokoa baadhi ya maelfu kwamba hiki kitu ni kibaya, lakini kwa sababu uko mselfish unataka watu waungue, alafu tena huyo huyo utaanza kuwaposti, inakuwa sio fair.
Yeah.
Kwa ni bora uwe kama mimi ambaye ni of course kamati ya sio ya roho mbaya, mimi nitakuelezea hiki kinafanya kazi fulani, kina kazi fulani. Hata usiponunua kwangu, najua utaenda kwa mtu mwingine utanunua, lakini utakuwa umeshapata elimu ile kwamba kumbe kitu hiki hakinifai, kitu hiki kinanifaa.
Yeah.
Kwa hiyo it's true, ni kidogo sio wote tunafanya hivyo.
Yeah. Kawaida kuna makundi mawili. Watu ambao sio kamati ya roho mbaya, wengi wao aidha ni makuzi ya nyumbani kwao, sio kwamba imeibuka leo hii, na kuna wengine wanajifunza kwa kamati ya roho mbaya, wakaanza kujifunza kumbe roho mbaya haisaidii.
Ni kweli.
Wewe uko katika kundi gani ya mawili, kwamba ni makuzi ya nyumbani au baadaye uligundua kwamba it's not a big deal kwamba nikimsaidia mtu, kwamba wengi Mungu anataka tufanye mambo wema, tufanye haya mambo, akija mteja asipokuja, na sio kwenye biashara tu, kwenye ushauri mwingine.
Haisaidii. Ndio.
Wewe ni kipi ambacho kusababisha uwe na tabia hii nzuri ya kuweza kutoa elimu kwa watu wengineo bila kuhofia haya, unaona kwamba hawatakuja kwangu?
I think siwezi kusema, inaweza kaa ni makuzi lakini sio makuzi. I think ni roho ya mtu. Nadhani roho yangu nilivyozaliwa ndivyo ilivyo. Mimi huwa sio mtu ambaye naamini kwamba ni lazima nipate mimi tu. Na si, yani sijui niongeleeje. Nadhani Mungu ameniumba kipo tofauti. Na mimi mwenyewe najijua hivyo. Na pengine ndio inayonisaidia labda hata kupata wateja wengi au ndio inanisaidia watu kuniamini, kwa sababu unapofanya roho mbaya au kuwa mselfish, hata Mungu mwenyewe hawezi kukubariki.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu huwa anajifunza kuwa na roho mbaya kwa kusema labda nikifanyia hiki fulani atapata sana, au nikimcrush nikienda kwenye business. Kuna watu sometimes napata negative comments, ili anajaribu kuvunja ule moyo, lakini huwa anaelewa kwamba huyu ana bitterness fulani. Kwa hiyo nadhani ni roho yangu jinsi ambavyo nimezaliwa, kwamba ni share yale mazuri ambayo niko nayo. I have nothing to lose. Kama ni wateja wangu wapo, kama ni wapya watakuja. Yaani huwa naamini kwamba riziki ni Mungu ndo anoitoa.
Kwa kupitia hiyo elimu unaitoa, nashawishika kuamini kwamba utafungua YouTube yako hivi karibuni.
Kwa kweli lazima nifungue, kwa sababu hata mimi napata challenge ya kumuelewesha mtu kimoja baada ya kingine kwamba natumiaje, kwa sababu mteja hawezi kununua, yani akishanunua lazima pia nitamuelekeza. Kwa hiyo lakini najua nikifungua YouTube channel yangu itakuwa ni rahisi, mtu anaenda direct kwenye YouTube ataangalia hiki kinatumiwaje, hiki kinatumiwaje.
Kwa hiyo itakuwa ni Queen of Abaya, Queen of Cosmetics.
Queen Cosmetics.
Okay.
Kwa sababu abaya imedili na mambo ya nguo tu.
Yeah.
Labda kule kutadili kuna labda jinsi ya kufunga tabani, jinsi ya kufunga shungi, yenyewe pia itakuwa inajitegemea kivyake. Lakini Queen Cosmetics itakuwa ni mambo ya vipodozi tu, jinsi ya kutunza ngozi, jinsi labda ya kujitunza baada ya kujifungua. Kuna watu wengine wanaulizaga, Queen, mbona wewe una watoto wanne lakini una tumbo, una nini, how do you manage? Kwa vitu kama hivyo vinaweza kuwa vinapatikana kwenye YouTube.
Okay. Mtu akihitaji information unamrushia link kuliko kuanza kuongea.
Namrushia link. Yeah.
Haya. Uwezo wa kuongea hivi sana umeutoa wapi? Eti.
Hiyo I think ni nature yangu. Mimi ni mwongeaji.
Yeah.
Mimi ni mwongeaji sana. Niseme ni mcheshi sana. Siwezi kwenda sehemu nisipate rafiki au nisipate marafiki. I think wanasema Aquarius huwa tunaongea sana. Watu tuliozaliwa Januari. Sasa sijui ni ukweli au la.
Yeah.
Kwa mimi ni mtu ambaye napenda sana kusocialize. Kwa hiyo najikutaga tu nimeshaongea, napenda kumjua mtu, napenda kufurahi na mtu hivyo, yani ni mtu ambaye niko hivyo tu, ni nature yangu.
Na kwenu siblings wengineo, ndugu wengine.
Wapole sana, huwezi amini.
Eh.
Wapole sana. Mimi ndo kidogo mwongeaji.
Eh.
Wenyewe wapole. Ndio hivyo, vidole vilingani.
Kwa kweli. Sasa wewe tunapozungumzia masuala ya kifamilia, tunafahamu ni mtu kutoka Dot Kanyigo.
Haya type.
Haya. Uliondoka Kagera, Bukoba lini kuja maisha kwa Dar es Salaam?
Okay. Mimi nimezaliwa Biharamulo.
Mm.
Mimi nimezaliwa Biharamulo, babangu ni Muhaya. Mamangu pia alikuwa ni mtu wa Ngara, lakini aliye mix kidogo. Kwa hiyo sasa tukatoka pale, tumekuwa ni watu wa mikoani. Tumekulia, babangu alikuwa ni mtu ambaye yuko kwenye mambo ya vyama, ni mtu ambaye yuko CCM.
Mm.
By that time alikuwa Katibu wa mkoa vijana. Kwa hiyo tulikuwa ni watu wa kumove.
Yeah.
Lakini asili yangu kabisa ni Muhaya Bukoba.